Bwana, hapa ni KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Tayari mnyama amekwenda nusu fainali ya pili ndani ya wiki moja tu. Nusu fainali ya kwanza ni shirikisho barani Afrika, ya pili leo ni CRDB Federation Cup. Ali mbele yangu ni shabiki mwanachama klabu ya Simba, anakwenda kutusimulia kile ambacho anakiona kwa timu yake ya Simba. Bwana, kwanza hongera kwa ushindi, lakini pili mganga nani sasa? Simba naona inatakata tu. Nusu fainali ya pili hii.
Ni siku tatu tu zimepita kutoka Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, leo Jumapili tunaingia nusu fainali ya pili kama siku ilivyo. Kibabe zaidi. Kipindi cha kwanza amejifanya kutangulia, wakashangilia sana. Tumepata goli dhidi ya Simba, tukaambia nyinyi mnataka kumuingiza Ngariba sehemu sio, wa mapema tu. Hawajamaliza kushangilia, watu washanyolewa vipara wamepelekwa jandoni. Wakapigwa ya kwanza, wakapigwa ya pili, kavibaya akapigwa ya tatu. Tena kibabe zaidi. Unajua mama kanunua kichwa kingine cha SGR. Kipya kimeingia leo. Ndio kimeanza majaribio yani. Kesho kinaanza safari kwenda Dodoma. Asubuhi wahi pale posta, wahi mapema. SGR ipo pale. Kichwa kipya kuelekea Dodoma.
Kitu kipya.
Hiyo yote ya Dodoma imeanza majaribio leo KMC hapa.
Na Simba mmemshtua mtu hapa 3-1, mnakwenda nusu fainali ya pili. KMC kamtoa Azam FC. Haikuwa inawapa pressure mnapokutana nao?
Hawa haiwezi kutupa pressure, tuliwaambia sisi hatuuzi koni wala lambalamba. Sawa, sisi tunauza vitu vigumu. Ukitaka vitu vigumu njoo Simba Sports. Utakutana navyo. Ndio leo wamekutana navyo hapa. Tunawakaribisha kwenye ligi kuu. Waliondoka kama misimu miwili iliyopita. Sasa wanarejea kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tunawakaribisha ligi kuu tukiwa tumewanyoa vipara. Karibuni ligi kuu. Hii ndio ligi kuu, ndio bana ubaya ubwela.
Naam.
So Simba wanaojua wao sio hii. Hii Simba semi final.
Acha masara.
Wale walikuwa wanakutana na Simba kipindi kile ya makundi.
Okay.
Mbeya City wakati sisi tunaingia makundi ndio wao walikuwa wanakutana na Simba ya makundi. Sasa wamekutana na Simba semi final. Sio robo, Simba semi final.
Tayari eh?
Saizi inahitaji final. Wewe unatetea masiala. Tumepiga semi final na wewe tumepiga semi final. Ukiunganisha unapata final.
Faisal Salum bwana, ila mankuulize, tuko kwenye mechi mnampasua Mwarabu. Kocha wa klabu ya Simba alinukuliwa akisema amekaa na maskauti wake wanakwenda msimu ujao watakuwa na namba 9, namba 10 bora local players. Yaani mchezaji mzawa. Watu wote wakapeleka mawazo kwa Faisal. Maana inasemwa semwa sana. Alivalishwa jezi na Kapombe. Kwa hiyo mtaka mniambie msimu ujao chaza wa hapa Faisal.
Yeah. Panapo majaliwa kama inatupendeza na sisi viongozi tumewambia hata kama kuna mpunga sehemu umepelea, sawa? Weka mkeka. Wakiweka mkeka tu inatiririka.
Acha masiara.
Tunasajili sisi. Wasipate shida. Kama Fei Toto lili limekaa sawa sawa, kuna sehemu kuna kikwazo, wadondoshe mkeka, tunasajili sisi. Hela yao ya usajili wakasajili wachezaji wengine wa professional wa player, yani wa kutoka nje, lakini wa ndani watu wachie sisi.
Kwa Faisal mtafanya donei, mtapiga donei, mtafanya mchango.
Fast dakika sifuri tu, yani ndani ya wiki moja tu hela yake ishapatikana, na nyingine ikiwezekana tunaenda kuwasaidia ndugu zetu kusajili wachezaji wa ndani.
Ndugu zenu?
Ndugu zetu tunawajua.
Da Yanga France. Kumbe ndugu nyie.
Tutawasaidia. Wale ndugu, ila sasa hivi wanatukataa kwa sababu sisi sasa hivi tunavaa suti, wao wanavaa magauni. Kwa hiyo wanatukataa, wanaona kama sio ndugu zao, lakini sio ndugu zao.
Kweli wale ndugu, ndio maana pale Chamazi Ally Kamwe aliiga kulia alivyolia Ahmed Ally.
Si ulimuona Ile
Ile ina maana gani hivi yani? Watu nini tena? Watu wakasema ni ile Ahmed Ally alivyolia kwa furaha, huyu amelia kwa mzaa.
yule Simba.
Nani si?
Yule pale anafanya kazi, yule mnyama kabisa.
Ally Kamwe.
Simba damu.
Ally Kamwe.
Baba Simba unakuwa wapi? Yule Simba damu. Sawa?
Unataka kuwagombanisha watu, yani kwamba Ally Kamwe awe Simba awe Yanga.
Sio kugombanisha. Yule Simba damu.
Sasa mbona yuko Yanga?
Kule senda kufanya kazi tu kama Manara, sasa Manara nyuma mwiko. Manara nyuma mwiko.
Manara huyu wa Zailisa.
Manara ni Simba. Kule kaenda kufanya kazi, kakaa Simba miaka 7. Kadi ya wanachama ya Simba karudisha Simba Sports. Kapewa kadi kule ya huku karudisha, maana hata vyama vya siasa ukihama chama unatakiwa urudishe ile kadi ya chama cha kwanza ulichokuwepo. Karudisha kadi ya Simba pale klabuni. Mpaka leo anayo. Kwa hiyo ana kadi hizi mbili, maana kule kaenda kufanya kazi.
Kwa hiyo kumbe Ally Kamwe Simba, Manara Simba.
Manara Simba.
Simba mwingine nani kule?
Simba mwingine Mzee Halibu mwenyewe Simba. Halibu Simba damu.
Unataka tu ubaya wewe.
Mimi ndo nakwambia Simba damu, watu wameenda kufanya kazi hii. Wajinga si ndo wali wao?
Ndio eh?
Watu wameenda kazini, watu wanafanya kazi kule. Ndio maana wabadilishiwa rangi za jezi, wamenyewe wametulia tu. Wewe wana rangi ya gold wale. Rangi yao ya dharura nyeusi na ipo. Ile gold. Ile ya gold rangi yao.
Rangi ya tajiri ile.
Rangi ya tajiri. Wao klabu yao jezi yao ya ugenini ni ya njano. Leo kwa nini watumie gold? Kwa sababu kimataifa rangi yao ya ugenini ni gold. Gold sio rangi yao. Klabu zote rangi zao pendwa haziwezi kubadilishwa kirahisi. Sawa, jezi ya dharura ni nyeusi, ile gold imefuata nini? Lakini wanasherehekea. Ni jezi nzuri sana, lakini sio jezi yao. Ile sio jezi yao.
La mwisho kabisa nakuacha ukapumzike bwana, una mambo mengi ya kufurahia leo.
Kiwango cha Leonel Ateba leo umeridhika nacho ama bado mkokee moto?
Leonel Ateba kiwango cha leo ameendelea kurecover, kupunguza baadhi ya makosa. Umemwona kuna nafasi ya nafasi kupiga, lakini leo alikuwa anatoa nafasi kwa wenzake na wajaribu kupiga. Kwa hiyo leo binafsi ameonyesha mchezo mzuri, ameonyesha ushindani wa kutosha, ila tu bahati ilikuwa yake ya kufunga zaidi ya goli tatu. Maana kipindi cha kwanza alikuwa anafunga goli moja iliyogonga nguzo ile karudi, alikuwa anaenda kambani. Ilikuwa binafsi alikuwa bora sana siku ya leo. Naamini kadri muda unavyozidi kwenda, mwalimu akiendelea kumweka benchi hivi, anaendelea kujifunza vitu kama alivyokuwa Ndese Mukwala. Mukwala mwenyewe alikuwa hatumuelewi, lakini Mukwala saizi watu wote tayari wanamwamini. Unajua mashabiki wa Tanzania wanapenda mchezaji anafanya vizuri kwenye pitch moja kwa moja. Akianza kuzingua tu tayari wanaanza kumpigia kelele, wanamwamsha. Kwa hiyo Ateba saizi mashabiki tumemwamsha. Kwa hiyo ameanza kuamka, anaona inawezekana namba nikaikosa. Kwa hiyo anapambana, asije akaona baadaye msimu ujao akaanza kubeba mashati na kuondoka. Na kati hapa Simba kuna ugali. Wewe hela zinazotoka saizi za bonus, mchezaji anaweza kukimbia Tanzania, anaweza kukimbia Simba. Wachezaji wanaogelea noti saizi. Na sisi tushawaambia viongozi wetu wataje mkeka na sisi tutoe bonus. Acha wadau ambao wanajitolea saizi mmoja mmoja. Tunataka tutoe bonus kwa pamoja. Baada ya mechi ya nusu finali ya mkondo wa kwanza, zile pesa tulizochangia wale maifensa wa Simba wote, tutaenda kukabidhi kwa niaba ya mashabiki wa Simba wote walikuwepo ndani ya Tanzania na mipaka nje ya Tanzania. Ndio mipango yetu na tushamwambia semaji.
Umeshakubaliana na mimi.
Kasema anaenda kufikisha taarifa kwenye management ya klabu ya Simba.
Hebu vua kofia tukuone. Eh bwana, chuma ndio ishi hapa.
Yeah.
Eh bwana, mazungumzo yangu yanaishia hapa kwa leo. Naamini hamasa inakuja, tunaenda kuonana na kupasua sana.
Tutapasua sana. Huu ni wakati wetu.
Au sio?
Tujiandae kuandaa suti zetu. Kina mama andaeni magauni mapema sana ya ubingwa, kina baba andaeni suti za ubingwa. Waandishi wa habari wote nendeni mkaeke oda kwa mafundi, pelekeni vitambaa. Sisi mtupe takwimu kwamba kuna waandishi wa habari wangapi ambao wamepeleka oda. Sisi tutalipa mashabiki wa Simba Sports kwa ajili ya ubingwa msimu huu.
Mshakuwa viburi nyinyi.
Yeah, andaeni suti.
Asante. Bwana yuko wapi?
Derbies and City are in front. Kevin De Bruyne.
Chilunda mwaga cross majanga. Oh.